A family in Mombasa is appealing for help tracing their kin, who was allegedly taken away by unknown armed men. Mohammed Abubakar Said, a 22-year-old university student, was picked at gunpoint Friday at around 8:30 p.m. as he was heading to their home in Ganjoni. Mombasa Senator Mohamed Faki has pointed an accusing finger at the police for the rising cases of enforced disappearances.
Kwa hivyo moja kwa moja tunajua kwamba hii ni kazi ambayo imefanywa na maafisa wa polisi kupitia vitengo vyao vya usalama. Jambo la kusikitisha ni kwamba polisi katika maeneo yetu, yani kituo cha Central Police Station ambacho ni kama kilomita 4 kutoka mahali tukio lilitokea, Makupa Police Station ambapo pia ni kilomita 4 kutoka mahali tukio lilitokea, hawajui chochote kuhusiana na swala hili.
A cloud of somber moods engulfed the family, who fear the worst for their kin.
Kwa hakika ni jambo la kusikitisha sana kuona ndugu yetu Muhammad kuwa amepotezwa, na kupata zaidi kusikitisha sana kupata habari kuwa amepigwa na watu ambao wamebeba bunduki. Na kama kuna shida yote, tungeomba serikali awe amedhihirisha kama huyu kijana amefanya jambo gani, aletwe kotini, tuangalie ni makosa gani yamefanyika.
Mvita Member of Parliament Abdul Somad Sharif Nassir said that the trail of incidents had the underpinnings of the police force unit.
Ukitaka kujua ya kwa it is not a normal kidnapping. Kawaida kukiwa na kidnapping gangs huwa kuna demand ya kwa tunataka kitu fulani, ama una kidnap mtu ambaye kwamba anatoa katika family ambayo kwamba wana pesa, but all these, yani vile zinavyokwenda ni kwa this is the police that is doing this.
Despite this, a planned censure motion over enforced disappearances was shelved after Mombasa businessman Abdul Hakim Sagar, 40 years of age, who had been abducted and held for 30 days, was released.
Nafikiri kesi ya Muhammad na Sylvia ni kesi sasa inafika idadi karibu 40. Na ukiangalia ni miezi 10 peke yake ambayo imepita mwaka huu, ni kumaanisha kila mwezi on average ni kama kesi 4 ambayo ina translate to one disappearance and forced disappearance every week.
This most recent case of disappearance has raised the total number of missing persons to 39, raising an alarm and fear amid locals.
Kwa hivyo tungependa kuwaambia serikali kwamba katiba yetu inatoa fursa ya yeyote ambaye ametuhumiwa kwa kosa lolote la jinai akamatwe na afikishwe mahakamani kwa muda wa masaa 24.
This Tuesday, a report of the Senate on extrajudicial killings and enforced disappearances will be debated. The resolution that will be made over the report will determine whether they will push on with the censure motion against top officials in the security sector or not. Lucy Riley for Ebru TV.